Katika hichi chuo tuliweza kujaji, tulijaji mengi sana, kwa sababu hichi chuo tangu kilivyofunguliwa hawa watoto wakiwa wanasoma katika hichi chuo, ila bali tulikuwa hawajaandika hapo kwamba hichi ni chuo kinafundisha nini, bali hapo tukiangalia tu kwamba kuna hoteli, alafu pili wanafunzi wanaoingia katika hichi chuo wanawaambia kwamba wanalipa shilingi sijui ni milioni 2 sijui milioni 3, alafu baada ya mwezi mmoja wanakuwa wanapewa 20,000 20,000. Sasa hiyo kuna chuo gani kile ambacho kinaweza kikawa kinakulipa 20,000? Kwa sababu watu wengi wanaibiwa, na ukiangalia watu wanatoka huko mikoani wanakuja katika hichi chuo. Sasa hususan na tuangalie na nyinyi muangalie katika serikali, kwa serikali yetu ipate kuangalia na uchunguzi na wamwangalie na huyu mtu ambaye ni kitu gani alichokuwa anakifanya.
Ni mwenyeji sana huu mtaa. Ninachokionaga mimi ni kwamba naona tu vijana wanakuja, wanatoka makwao, wana mizigo, wamebeba vitanda, magodoro, wanapanga mitaani mwetu mwenye majumba yetu, kwamba wanaonekana wapo chuo, ila mazingira yanavyoonyesha sio kama ni mazingira ya chuo kwa jinsi tunavyoona kwa haraka haraka. Serikali bwana haijawahi kosea. Kama imechukua hatua stahiki, maana imeshaona kama hamna vigezo sawa. Kama kuna vigezo, vijana waendelee kusoma shule yao.
Kiujumla sio sahihi kwa sababu nchi hii inaongozwa kwa sheria, kanuni ambazo zina vibali kutoa hizo huduma mbadala au tiba asili. Kwa maana kwamba namna wanavyotangaza kwanza hizi bidhaa zao tayari wameshakiuka sheria inayoruhusu namna ya kutangaza tiba mbadala na tiba asili ya mwaka 2020, ambazo hizo kanuni zinazuia kabisa unapotangaza tiba mbadala na tiba asili. Vipengele hasa walivyokiuka ni kile kinachosema usiseme hizi dawa ni asili, yani kabisa zimetokana na mitishamba, mpaka mamlaka za Tanzania zote zimesema kwamba ni kweli zimetokana na mitishamba. Cha pili ni kwamba usitaje ugonjwa na usiseme kwamba unatibu huo ugonjwa, na hicho kipengele wamekikiuka. Cha tatu, unatakiwa usiseme kwamba hizo dawa hazina madhara kabisa, kwa sababu hauna mamlaka ya kufanya hivyo mpaka mamlaka zote zimejithibitisha kwamba dawa hizo hazina madhara yoyote kwa binadamu. Sasa BRELA yeye yenyewe ina mamlaka ya kusajili kampuni, lakini tunapokuja masuala ya dawa na vifaa tiba tuna vibali, na hivi vibali havitolewi na mamlaka moja. Kuna vibali vinavyotoa mamlaka kunipa mimi kama ni daktari napata leseni. Kuna wauguzi wana mamlaka kutoa kibali kama wauguzi. Kuna mamlaka ya wafamasia, lakini kuna mamlaka ya dawa na vifaa tiba nayo ipo. Kuna TBS. Hawa bidhaa zao zote na watumishi wao hakuna sehemu wameweza kupata hivi vibali na kuthibitishwa na hizo mamlaka.
Kwa hiki kilichotokea leo, ili dawa iweze kupita sokoni na kutolewa kwa wananchi, ni lazima ipate kibali cha usajili. Lakini ukiangalia dawa hizi hapa hazijapata kibali chochote cha usajili. Lakini pia mamlaka ya tiba asili imeelekeza dawa zozote zinazouzwa za tiba asili ziuzwe katika maduka maalumu ambayo yamesajiliwa. Kwa tulichoona hapa kilichokuwa kinaendelea, mafunzo haya hapa sio halali na wanaotoa elimu pia hawana mafunzo au wengi sio wanataaluma wa afya, na hatuna uhakika na vibali vyao kuhusu kutoa elimu juu ya hizi dawa. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa kuangalia tu kwa haraka haraka, usalama wake huko hauko salama.
Na kama unavyoona hii ni eneo la baa, lakini kuna vijana zaidi ya 40 wamefungiwa humo ndani, wanaingia asubuhi na kutoka saa 9:30 adhuhuri. Na vijana hao wanatoka maeneo mbalimbali ya nchi. Wako vijana kama 9 wanatoka mkoa wa Kagera, kuna vijana wanatoka Arusha, kuna vijana wanatoka Kigoma, kuna vijana wanatoka Katavi, kuna vijana wanatoka Dodoma, kuna vijana wanatoka Shinyanga, kuna vijana wanatoka Geita. Wote wamefungiwa humo ndani, wanafundishwa masomo, wanasema masomo ya ujasiriamali katika afya. Wako vijana humo wamemaliza darasa la 7, wako humo wanafundishwa hayo mafunzo. Nimejaribu kuwasiliana na wenye taasisi yenyewe, wamewakana hawa vijana walioko hapo wanaofundisha. Vijana wanasema wanafundisha mambo ya ugavi. Nimewahoji vyeti vyao wanavyotumia, wamesoma vyuo gani, wanasema sisi tulijifunza tu humu. Kwa hiyo nilichoelekeza, vijana hawa wote warudishwe makwao walikotoka, na nimepafunga rasmi.
Lakini na wale vijana ambao wako humo wanasema wao ni walimu, wachukuliwe, wakachukuliwe maelezo polisi, na mwisho wa siku hatua za kisheria dhidi yao ziendelee. Wito wangu kwa jamii, kuna watu wa aina mbili hapa. Kuna vijana lakini kuna wazazi. Cha kwanza, wazazi lazima wajifunze malezi, kwa sababu yawezekana kuna watoto wako hapa hawajulikani, wazazi wao yawezekana hawajui hao watoto walipo, kwa sababu hata ukiangalia usajili wao ni watoto wameandika tu kwenye madaftari humo, hakuna contact za wazazi, hakuna nini, wamejazwa tu kwenye daftari hilo.
Nikiripoti kutoka mkoani Rukwa, mimi ni Ramadhani Risasi na hizi ni ripoti za Wasafi Media.